Naona wakati nilikuwa nasema leo tuko na mazungumzo.
Ndio.
Na ile mazungumzo najua kama mwa hii karate mzima hakuna mweko na mali yetuko nayo.
Ndio bwana.
Nilikuwa nasema ndakununulia gari lakini hizi siku sipendi utembee na gari.
Eh?
Wanze tembea kwanza na yangu.
Papa umesi baba.
Sasa unajua wakati nilikuwa niko natembea humu mubarabara hivi naona bakinga batoto baroko baroko bako napita pita na babiana wanavara mambataroshi nafika huku mie kwa fie wangu hapana vile.
Mm. Mm.
Bibi yangu kabisa kufia wangu mie sitaki. Inafaa umufundishe.
Sawa, ndio baba, nitakuwa namfundisha ule mtoto wetu.
Kwanza ngoja nimsemeshe mwenyewe.
Ndio.
Dorukase. Dorukase.
Abe papa.
Haya. Mtu anakuitaka mara ngapi? Tiaka kiti pale. Tia kiti pale. Duruka. Dorukase.
Kala pale bebe wetu.
Unaweza kutosha ile mumaso.
Ndio
Mie napendaka tuishi maisha mazuri.
Ndio.
Unaona Mungu alitupatia mtoto huyu moya. Mie na mama yako tunazeeka lakini huko mumoya.
Ndio.
Kitu kya kwanza Duruka.
Ndio.
Uko vya wangu.
Ndio.
Huwezi kuwa na nikufa haya. Unaweza kuwa nasema unataka nini?
Hapana. Kwa nacheka na babako.
Si nilikuwa nakuta mama yako kabisa kwa wanaseka. Ndio maana nilimkamataka.
Ndio.
Ndiyo papa.
Mama yako alikuwa ananiona nasomoka tu hivi anasema mume wangu anakuya, ananirindura wabiso, ananipika mwingine pale. Sasa tuliikara hapa na mama yako.
Ndiyo.
Nilikuwa nasema hivi. Unaona mubarabara huko nakuta bakinga sawa weye bako napendana na wale bagarasho bavuayo.
Ndiyo papa.
So nikasema mie niko nakwambia siwezi penda vuayo hapa sinonda kwa mkurukuta. Na mupika kabisa kapaka ta wa mzarete.
Ndiyo papa.
So mie kubaberezi mie kuko muberezi alipendaka kubeba hizi parishere hapa. Nilimkurukutarishiwe moya tu.
Ndiyo.
Nakwambia aliendaka. Sasa sipendi uko fie inike.
Ndiyo.
Unasikia?
Ndiyo.
Niko tu na mari mwa hii karatia mie peke. Sasa sipendi kesho nikukute na kagarasho kenya kana hali. Mbele usupio unajua vinakuwaka na mwakani. Unaangalia kiana mwenye iko na hazi sawa mie, manaki iko na pesa sawa mie. Akisimama pale na mie nasimama, wanasema huyu mwanaushi huyu bareka nasema kabisa naonekana.
Ndio, njoo vile mtoto wetu mtu anapashwa angalia mwanaume mwenyewe anapashwa kuwa na franga mwenyewe unaya gisi tabia zake ziko pale ni bien sana.
Ndiyo papa.
Na faranga ilingane na yetu.
Ndio.
Isikuwe makuta makuta. Unajua mtoto wa bosi anatembea sawa bosi.
Ndiyo.
Na mtoto wa nguruwe ni nguruwe.
Ndiyo.
Lakini vile niko bosi ndio uko bosi. Kama mimi nakufa wewe sio utabakiana mali.
Ndio.
Wendako fanya makazi yako mama. Nilipenda tu nikuongeleshe kiroko.
Mm.
Wendake mama.
Sawa, merci bebe eh?
Ndiyo.
Ndio.
Anapendeza.
Napendeza nakwambia vile.
Sana mwangaliaka pale nasikia ng'ombe nakuya.
Ndio, made ziko pale kabisa.
Mbo, unaona mama wabiwa?
Ndio.
Nilikuwa nasema nitoke kiroko.
Mm.
Lakini kutoka yangu kiroko. Tuingie kwanza mundani. Kuna vitu tutaongelea kule.
Ndio. Ndio sheri wangu.
Sasa niko najiuliza kama hii nyumba ni yangu, kama mie ndio nilitukanaka nani Mungu, kama ndio nilitumaka banapiga Yesu kumsharaba na akosaka ni juu ya nini? Mama. Habari gani?
Mzuri.
Sasa kule kwa Rebecca unani utaenda? Ulisharudia?
Ndiyo nilirudi.
Ah, sasa na mimi nilikuwa mule munyumba, nilimaliza hikazi pale nyuma.
Mm. Eh. Mm.
Nikasema kwanza nende kwanza mimi nikunywe mai mule munyumba jona na ulishafika hapa kumbe.
Ndiyo.
Ule mkinga iko wapi?
Ule mkinga anazunguluka hapa hivi, haiko mbali.
Kiana. Kiana.
Baba.
Kuya kwanza. Sasa mtoto yangu sitaenda Kindu Kasongo.
Mm. Ndio baba.
Sitaongea mingi.
Mm.
Naona saa vile maisha inanishinda.
Ndio.
Na gisi maisha inanishinda.
Mm.
Mtoto yangu vitu vinaingiana hapo.
Papa tena.
Masomo ilisha kuwa nguvu kwa sababu hakuna makuta ukulipiaka. Unasikiliza mama?
Niko nasikia bwanangu.
Mama ndabu konjo wakati niko nashauriaka mtoto yako uko nafuguraka masikio.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Eh? Nilikuwa nasema hivi mtoto wangu.
Ndio baba.
Utafute gishi utafanya miri mwae yako yote kwa sababu mie nakosha makuta. Unasikiliza?
Ndio.
Na ingine, uko sikiliza mama.
Niko nasikia bwanangu.
Wakati niko nashaurika mtoto, uko natekaka mashikio bibi yangu.
Ndiyo.
Shida mwingine mwanamke kama haiko weye.
Ndiyo.
Ujue gisi utaishi. Hapana kutembeaka na wale watu wenye kuna makuta, kutezi kwa kule dega, unakutana na mimi nakosa pesa kuuzisha. Unasikiliza?
Niko nasikiliza baba.
Njoo fasi yangu ndabakia tu ikisi kako hapo. Sina ingine fasi, sina ingine objectif ya kwenda angalia huku na huku. Unasikiliza?
Ndio papa.
Sasa wewe sasa wewe uko wewe kiana mkubwa, wewe njoo ofisi yenyewe wangu.
Ndio.
Unasikiliza?
Ndio.
Mungu alinipatiaka wewe na ule mwingine akwake tena huku. Mwenyewe anafanya kazi ya kiwoi kule mkizungu.
Mie natafuta anza beba mbao ama nianze pasula mbao sasa nitafute ngizi ndajenga kanyumba hata kidogo hapa kwetu.
Aha, tunasikiliza kama pale uko na nani na akili ya kiana. Ufanye ile teknike ile. Maana kama sasa utapata nafasi ya kupasura mbao, unajifunzaka ile.
Ndio. Ama nianze beba mizigo.
Ufanye hata nani basi utakosa nafasi ya kuikara hata wanzo fanya hata nani kutengeneza hata mabiti ile kama njoo benizeri ile wanzo ifanye.
Menizeri. Tunaona ngizi tuko basufra, mama naye haende kusoko, si wote atupate kitu. Ona nguo kwanza mimi na vale na chanika chanika. Mbo, lakini mimi naona nikianza beba mizigo vile nikipata 5 sana naletea mama desa, mimi nabakia na 3 kesho mimi nauza mbao na tunajenga tena.
Sawa basi hakuna shida basi mtoto yangu.
Njoo vile baba.
Nilipenda tu nikwambie kama uyue nivo yako yenyewe huko amo, usiingie nani vya kwenda huku na huku.
Ndio. Haina shida baba.
Mungu akusaidie uanze pasula zile mbao na mimi ndaachi ile pombe tuanze saidiana.
Njoo vile mamangu.
Irakulalili kweribu. Irakulalili. Kazi ngufu. Kwa nipike kwanza hii nani hapa? Mtu hayo wake. Irakulalili. Kweli nikaenda Luili kutafuta. Irakulalili. Kazi. Kazi. Antuka. Kila siku, kila siku, kila siku. Koro. Na mangu angalika na Chiwera.
Itakuwa nini?
Unaenda?
Mimi nenda.
Jua nani?
Mimi nenda kwanza kukuko banani.
Unaenda?
Bananiita.
Nani mwenye nikuita? Koma tu nesitoka tu hapa pale niambie kitu nasema.
Sinjo mimi nakwambia kisi mimi nenda.
Mbona kuna pita?
Nishakwambia.
Oh, ukienda vile ndambia papa kizu nitoka. Baada alitaka na
Mtamwambia jua nini? Makuta nigangia kwetu nisiende.
Alitaka niambia nipake na kuchunga sikwake natoka tena huko.
Majua nini ndaenda.
Jua nani?
Ndaenda.
Hey, ni mwitone.
Hapana usimuite, ndarudia basi.
Ndamwambia.
Ndarudia.
Ndamwambia. Ametania utarudi. Ngoja kuyetu. Ndimwambia mimi niko nafanya kazi tu hapa. Akuyetu. Kwa cheza na papa kiza na karipako. Kwenda fabu lake. Bulake fata muta. We,
Weye Songo, weye wakati nasema nisikuwe nakuya nikutane hapa kungari vilato ya watoto.
Leta! Nilikuwa nishapa babo kwa Mkiswahili kiti ndavitengeneza.
Tangia asubuhi huko nakoropa. Hauyamalisha nyumba, angaliaka viato, hii ya kwenda kwa tusha unaenda kuiasa hapa mbele hivi.
Mbona kiti nilikuwa nasema kiti ndaitosha tu nao pale mimi netia kule.
Kazi iko na kushinda. We kazi iko na kushinda.
Pale nishinde mimi ndashinda papa.
Itafika wakati yenyewe utalia, niletee kiti hapa nikalie.
Kiti? Na ni kweli.
Ndaikalia.
Na nilikuwa nishasema kiti ndakushomeza.
Leta kwanza kiti ndiikale di. Kesi kese sa.
Ninakuya papa.
Letaka kiti hapa.
Ndio hichi.
Tosha kwanza mai yako pale. Ninatembea sana kabisa, nasikia sawa nani. We Songo.
Emoto.
Sasa unaangalia viatu njo kitu ya kwanza nilishaka kuambia. Basi juu mimi nasema njo nataka kubigusa. Ulisema kuna neno ikaraka pale.
Niko naanza ni. Bo, papa. Nilikuwa nishapa babu kwa hivi kiti ule mfia wako tena litaga toka.
Nani?
Ule mfia wako.
Sasa kutoka alitaka enda wapi na nilikupa kazi weye, hapana kutoshaka vilondolo yake hapa.
Sindo?
Sikukwambia kavile wewe. Sasa faranga gani nakulipaka?
Ndio kiti nilimwambia kiti akipima tu anaenda.
Mama yake iko mule ndani. Mama, ya? Anaweza ku. Wende mule munyumba mwambie akuye. Ambie haya akuye hapa mbele hivi.
Ule mfie.
Ule mtatu.
Nasema mama yake na fie.
Ah.
We, niko nakwambia usunge, saa zingine wewe hauchungake kitu hapa.
Ango me. Oi. Bako nakuchomeza huko nje. Papa ko nakuchomeza.
Nani kwa nisemesha?
Papa ko nakuchomeza huko.
Papa nakuya.
Papa nakuya.
Iko wapi?
Ndio mwenye nekala hapa.
Nakaraka huku.
Karibu sheri.
Bakuletee kiti hapa.
Karibu papa. Merci baba.
Asante.
Ndio papa.
Sasa bibi yangu
Chichi mama.
Leta kiti hapa.
kila siku niko naona unapendeza kabisa.
Bwana, si ni kawaida yangu, sisi tuko na franga bwana.
We, pita
Bita.
Ilikuwa nipendeze juu tuko na franga.
sasa kule wende.
Ni sawa.
Mama wabiwa.
Mie huyo sheri wangu, mie huyo sheri wangu.
Ule mkinga wako iko wapi?
Hakukuwa munyumba, si alikuwa munyumba.
Mie nasikia alitafuta kuenda wakati kanu rishakaona mtoto wa tajiri kama mie akuwe natembea sawa turi purukundu mubarabara.
Bwana, eske mimi nilikuwa nalala na iko mshambre yake, mimi sikuwa na hiyo hata benye biko nje.
Mie sipenda vile, sipenda vile.
Eske na alitoka kwanza, alienda.
Nasikia kama alitoka hapa, nasikia kama alirudia siwe, lakini nasikia wanasema ambu alikuwa. Mie nitamkamata. Si amupikaka, lakini shanda mpika na kwambia unaweza kuwaza niko napika mtu mwesizuri.
Sasa wanangu, mimi nifanye haya, mtoto tutakuwa bakia tuko na mchunga vile.
We nzo unapaswa uangalie.
Mimi nimchunge namna gani tena? Ule mfanyakazi iko wapi?
Sinzo ule alisha kwenda.
Aniambie kwanza iko wapi kwanza?
We Songo. Songo.
Bita.
Ah.
Na huko nafanya nini kule kwanza?
Oh, nilikuwa na nani huku? Nilikuwa natosha rumayani mayani wenyewe nilikuwa na bana kunyumba.
Sasa mbona mimi nasikia papa ananiambia gisi mtoto alishatoka alienda wala iko hapa kunyumba. Wewe ndio utaniambia.
Kama alienda.
Sema mbio hapana kukua naangalia kama alienda. Sasa iko wapi?
Alisema kisa anarudia munyumba. Asa nenda lala.
Siku nasikia natoka hapa na huko. Kazi nakuishia. Kazi nakuishia we Songo.
Eske nele maosha rose azo.
Niliarozea wakati registered.
Na ile viatu ya papa ulishavisafisha. Na watoto vyote.
Nilisafisha hapo ndio vili.
Na chakula sasa iko wapi?
Chakula.
Ushapiga.
Nilisha sababu kupika.
Manake tubakie tu njala hivi.
Ngwa nenda pika, nenda pika.
Bwanangu, mimi nakwambia huyu bwana kazi itamushinda huyu.
Na we nzuri muletaka hapa ambu unaleta mtu wa kwenu mwenye atatufanyizia kazi mzuri. Angalia venye naanza kufanya. Sasa unaangalia mama wabiwa.
Abe bwanangu.
Mie nilikuoa sikupenda muhari kabisa na wengine. Na Mungu akanibariki nikapata faranga. Angalia jardin yangu gizi inaonekana hapa. Huko naona mzuri.
Ndio niko naona wanangu, basi tu nilifaa vile juu ya kusaidia wa kwetu.
Sasa
Kumi naye iko saa kazi vitamshinda.
Sasa probleme ni nini?
Sie nifanye aye.
Probleme ni nini? Huyu mtoto siku anapata probleme, mama wabiwa. Siku binti yako anapata probleme, unajua tunakorokana na wewe mpaka mwisho wa dunia.
Ndio wanangu, mtu alikuwa na mchunga basi tutakuwa na chunga ule mtoto.
Wendake basi.
Lakini uye sanya iko anaenda kumasomo, wewe hutaya yenyewe kwa nafaa kule kumasomo, hatutajua hata. Sasa nani atakuwa na mchunga sasa kumasomo kwenye kwa naenda?
Sasa kule nako ndaambia mwalimu kama probleme nafikia ule mtoto wangu tunaweza kukorokana na mwalimu.
Sasa na mtoto atakuwa anachungiwa saa vile oro.
Sasa nisimusunge, Mungu ananipa mtoto. Mama wabiwa unaanza kunikwaza. Wendake munyumba mama.
Ah, mimi naenda wangu mie kwa jua unatanza visababu pale maneno ni.
Wendaka munyumba. Nisikukoroke kabisa, wendaka munyumba. Ah. Nasema naye analeta biringaringa. Nasema bisangasanga. Na ule Songo naye vingine biringaringa. Inakuwa sawa tulishangia nyumba shwe wote.